Training College ya hapa Likuyani na ya Lugari. Tumejenga Technical Training College ya Malava. Tumejenga Technical Training College ya Turbo. Na sote tumekubaliana ya kwamba tunataka vijana wetu wajiami na ujuzi wa ufundi na teknolojia ndio wachangie katika kupeleka taifa letu mbele. Tuko pamoja watu wa Kipkaren? Mimi nataka niwaambie hivi. Tumekubaliana sasa imebaki mwaka moja, miezi 10 ili tufikie uchaguzi mwingine mwaka ujao. Nyinyi mko na habari hiyo? Na kwa sababu tumebakisha miezi 10, sasa tunaanza kujipanga ili tuunde serikali ya mwaka ujao. Mimi niulize watu wa Lugari na watu wa Turbo, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Tumekubaliana hivi. Tulikuwa na chama yetu ya Jubilee, ambayo hiyo Jubilee tulitembelewa na wageni, na hao wageni wakakuja na mapepo. Hiyo mapepo ikakuja ikasambaratisha Jubilee. Kwa sababu sisi ni watu tunaamini Mungu, tukasema tutaunda chama ya mahasla wote wa Kenya, na Mungu ametujalia mahali pa Jubilee. Leo Mungu ametupatia uwezo na mpango, tumeunganisha Wakenya wote chini ya chama ya UDA, chama ya mahasla wote wa Kenya. Na ndio tunasema kwa hiyo chama ya UDA inaanza na mwananchi mdogo, na tumesema kazi ni kazi, hata ile ndogo ya mwananchi wa kawaida ni nini? Ni kazi. So mimi nataka nijue hapa Kipkaren, kuna watu wanataka kuturudisha ati kwa vyama ya kikabila, ati jamii hii iwe na chama yao, ati jamii ile iwe na chama yao, ati watu wale wawe na chama yao. Nyinyi mnakubali turudishwe kwa chama za kikabila ama mnataka tuungane kwa chama ya kitaifa? Mnataka tuungane kwa chama ya kitaifa? Hebu nione wale wanasema tuungane kwa chama ya kitaifa. Na hiyo chama ya kitaifa, tunataka chama ya kitaifa inayoelewa lugha ya mwananchi mdogo, chama inayoelewa lugha ya mama mboga, chama ambayo inaelewa lugha ya mtu wa bodaboda, chama inaelewa lugha ya mkulima mdogo, chama inaelewa shida ya mwananchi mdogo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkaren, tulikubaliana mambo ya Big Four, lakini wale waliotutembelea walikuja wakapindua, wakasema hakuna haja ya mambo ya housing, vijana wapate kazi, ati kwanza twende tubadilishe katiba, wao wapate vyeo. Mimi nauliza nyinyi, nawauliza, mnataka tubadilishe katiba viongozi wapate vyeo ama tubadilishe uchumi mwananchi apate kazi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tutafute vyeo ama kazi ya vijana? Ndio mimi nawaambia hawa marafiki zetu, sawa sawa, wacheni kutusumbua.